Tutoke. Angalia tuzunguzunge kidogo. Ah, Makuba.
Sasa hizi bwana.
Sawa vipi hali?
Safi kabisa bwana.
Safi kwema.
Mzima kabisa bwana.
Ah, niko na mke wangu bwana.
Ah, sawa sawa. Nani? Sasa mbona
Wewe vipi? Mbona umesimama hapo unaangalia? Unaangalia nini?
unanielekeza hivyo haraka haraka?
Ah, hebu twende bwana. Anaangalia.
Na jamani, sasa mimi si nitadondoka mtanaje hivi?
Ah, wewe twende taratibu taratibu. Wewe muone kwamba anaangalia wewe.
Bwana mimi nitongotea.
Ah, hapo sawa, sasa twende.
Karibu mama.
Asante.
Za kazi.
Ah.
Pole pia.
Asante. Wewe pale kwa chati na nani pale?
Nilikuwa na chati tu na besti yangu.
Una uhakika?
Ndio.
Kirahisi rahisi tu namna hii.
Na ndio nilikuwa na chati na rafiki yangu.
Hebu nione.
Ni wapi?
Huyu mbona mwanaume?
Huyu rafiki yangu.
Hii si picha ya mwanaume hii.
Jamani, huyu hapa.
Alafu unaniambia tu kwa na rafiki yako, huyu rafiki yako, huyu unaanza nini toka urafiki huyu?
Uwepo mimi rafiki yangu.
Hivyo unanitania? Hii si picha ya mwanaume hii.
Uwepo huyu rafiki yangu, ila profile picha kamweka mume wake.
Haya, haiwezekani.
Ila mwanamke.
Haiwezekani. Yaani simu hiyo yake, alafu wewe amweke nani mume wake pale, inawezekana wapi? Hebu mpigie mimi nione, mpigie. Analetea mambo ya ajabu bwana mimi hapa. Mimi nahangaika huko na nani afu hebu mpigie.
Mpigie.
Unaona sasa pokee.
Anapokea alao.
Halo.
Mambo.
Poa, mzima.
Mzima, mimi nilikuwa tu nimekumisi.
Jamani, kama umenimisi njoo nyumbani basi nipo.
Na basi nikimaliza kazi nitakupigia.
Haya, sawa.
Na
Wewe vipi bwana? Tena mambo ya ajabu hapo. Hapo sawa sasa. So mkakaa tu unachati tu ovyo ovyo tu hapa. Unachati tu ovyo ovyo. Mimi sipendi bwana.
baba, hapa mimi nimekuja kuhusu swala la mwanao. Maana mwanao toka alivyonioa yani ni mtu ambaye ana wivu. Nikiwa na chati na mtu anapenda ni kuniuliza wewe sijui unachati na nani, mara anachukua simu yangu anakagua, mara anakuja anauliza mbona wewe unachati na huyu nani huyu? Akichukua simu anampigia yule mtu, anaanza kumuuliza mwanamke mwanaume, wakati anamsikia sauti yake anayoongea. Sawa, ndio nimekubali mimi kuolewa naye, lakini ndio na uvumilivu. Lakini sasa baba, nahisi uvumilivu unanishinda.
Lakini mwanangu, wivu ni sehemu ya mapenzi. Kwa mwanamume kumwonea wivu mkewe, hilo ni jambo la kawaida, hiyo ni dalili ya upendo. Ila hiyo hatua ya kufika mpaka kwenye mitandao, hapo kidogo na wasiwasi, sababu hizi habari ya mitandao zimevunja ndoa nyingi sana. Kwani toka ameanza kukushutumu habari ya mitandao, kuna kitu chochote ambacho amewahi kukushutumu?
Hamna, mimi baba, mimi hivyo vitu mimi sina. Naona kwa kuna kitu kingine cha ajabu. Kifupi nimetulia pia. Hakuna mwanaume aina yoyote ambaye anachati naye. Yeye kila siku kunigombeza mimi.
Kila siku yani maneno mtaani, yani sielewi hivyo aina gani, nachoka. Mwanao kazidi.
Sasa mkwe, mimi naomba wewe tulie. Sawa? Unaelewa? Sasa mimi sikuyajua hayo mwanzo yoyote kuhusu masuala hayo, ila kwa sababu wewe umefika, itabidi nimpigie simu mwanangu aje ili niwasikilize tatizo nini mpaka nafikia hatua kama hiyo.
Amna baba, usimpigie simu. Yaani hapo kwenye masuala ya kuongea naye kwenye simu umpigie, nacho kwanza mimi niende, alafu pia umpigie ndo aje, maana tukiwa hapa wote wawili haitawezekana. Mimi namjua yule.
Mimi nilikuwa nataka wakati namuuliza na wewe upo,
Amna, mimi sitaki. Mimi namjua. Kwa hiyo sio mbaya ukaja ukaongea naye mwenyewe, mimi ndapo sipo, nimeondoka. Kwa hiyo sitaki niongee naye akiwepo.
basi mimi nitamwita, ila nakuomba huyo ni mume wako. Wivu ni sehemu ya mapenzi, ila usizidi kupita kiasi, unaweza ukahatarisha amani.
Yes.
Sawa mwanangu? Basi wewe, mimi ngoja nimwite.
Sawa, mimi hamna, mimi naondoka baba, utampigia mimi nikishaondoka. Sio mbaya. Ongea naye lakini taarifa ishavaa.
Haya haya mwanangu, haya ngoja nimwite.
Ah, baba mimi naondoka. Na kwa hiyo
Ah, kwa mdogo.
Karibu mwanangu, karibu sana.
Ah, asante. Asante mashikamoo.
Naona uko mbali sana.
Ah, niko hapo karibu hapo kupata simu yako kabidi nifike.
Bwana samahani, hebu chukua choo kidogo kidogo kalia hapa.
Ah. Ah, kwa mdogo leo kwa ubaili.
Bwana wewe kaa bwana wewe mtoto wa kiume bwana.
Ah.
Samahani nimekusumbua. Unaona kiti hiki? Hii kiti kuna kiona hiki. Mkeo katoka sasa hivi hapa.
Aisha.
Mkeo nilikuwa naye ametoka sasa hivi hapa.
Mke wangu mimi?
Ndio maana nimekuita.
Mke wangu kaja hapa?
Hey, sasa sijui umepishana wapi?
Ah, hiyo haiwezekani.
Nimekaa naye sana hapa.
Ha? Mke wangu katoka huko anakuja kwako hapa? Ah, hiyo haiwezekani.
KP. Hey, KP.
Ah, wewe haiwezekani.
Kuna nini hapa? Hivi kuna usalama kweli?
Mungu wangu. Jamani, mmangu sikukuona. Mmangu pole, kumbe ulikuwa hapa. Pole. Pole.
Twende ndani.
Pole lakini
Ah, ile tatizo.
umenisamehe.
Wewe twende ndani bwana.
Pole.
Pole ya nini? Haya masuala ya maji, si ni kumwaga maji, acha. Mimi nataka kujua wewe miguu yako iliyotoa hapa hadi ukaenda kwa bangu mdogo unaenda kufanya nini?
Jamaa yake mwanangu si babako mdogo.
Ni bangu mdogo yule. Ingekuwa bangu mzazi kweli. Sasa bangu mdogo sana anaweza kufanya lolote. Eh? Haya, mlikaa wapi? Mlikaa ndani nje?
Tulikaa akanikaribisha nje.
Amekukaribisha wapi?
Si pale barazani.
Wewe vipi?
Ni barazani sio ndani.
Sasa mimi nitajuaje?
Alinikaribisha.
Haja kukula kweli wewe?
Na baba mwanangu hajanila basi.
Wewe sema kweli bwana.
Amna mwanangu aweza kanikula vibaya.
Wewe mimi namjua bangu mdogo yule bwana, nafikiri simjui jinsi alivyo. Wewe kabisa unatoka hapo unaenda pale kwa bangu mdogo mimi kufanya nini?
Mimi mwanangu mimi nilienda kule kumwambia maana wivu ndani umejaa. Yaani kila siku ni ugomvi, yaani hatuaminiani.
Hivi unajisikia unachokiongea wewe? Kwa hiyo mimi kupenda kwangu mimi ni tabu, si ndio? Unatoka tu unaenda kwa. Hata hivyo yenyewe siamini.
Wewe vipi?
Naweza kanifanya iko kitu. Namuuliza.
Waweza kufanya hicho kitu wapi? Yule ni mwanaume na wewe ni mwanamke. Kwa nini asiweze kufanya hicho kitu? Katika hii dunia yote nani ambaye ana wivu?
Hapana.
Sasa wewe vipi? Yaani mimi na wewe sio na wivu na mke wangu. Sasa kama ni hivyo nimekuolea nini sasa? Mimi nakupenda. Sote mambo ajabu ajabu hapa. Mimi tabia siipendi. Na siku nyingine usije kajirudia hii.
Msamehe Mungu.
Wewe vipi? Mume wangu. Hivi bunge kwa nini hapa?
Ah.
Hivi shemeji,
Na.
Kachukue futi utapata size unayotaka wewe. Hivi bunge kwa nini?
Na wamekuja kumsalimia majirani wenzangu.
Wewe unaumwa?
Hapana, wamekuja tu kunisalimia jamani.
Wewe umeolewa? Naongea na wewe katikati, umeolewa?
Ndio, nimeolewa na mtoto mmoja anaitwa Apeche.
Wewe?
mimi sijaolewa.
Wewe hujaolewa? Kwa hiyo wewe hujaolewa, umetoka vingolongolo vyako kule, umekuja hapa nyumbani kwangu mke wangu ili umfundishe tabia mbaya, si ndio?
Hapana,
Ila
tumekuja tu kumsalimia tu majirani.
hebu nyanyukeni, nyanyukeni. Ah, tokeni hapa. Macha kukaa kwenye nani zenu kule na kuja kuja tu hapa kupiga piga tu mzogo zogo. Oh, si ndio maana yake umbea kwanza kutoka mtaani hapa. Bana wewe nyanyuka. Ndani. Unasema ndani.
Na.
Kumekucha, kumekucha. Watu wana nini? Afu. Tangazo, tangazo, tangazo. Tangazo. Wewe mkuta amemsogelea mke wangu atanijua mimi nani. Wauza mkaa, tabia ya kumuongezea mke wangu mkaa na mtuma wa buku, nyie mnamwekea 2000, mimi sitaki nimesema. Nauza maduka niseme hivyo hivyo. Mafuta ya 500 pima hivyo hivyo 500. Sio napima sio ya buku ya 500 leka ya buku. Nimesema sitaki. Hili tangazo kila mmoja asikie. Mimi nimemuona nimemtolea mahali. Tabia ya kwanza kumgeuza mke wangu mimi sitaki. Na sitaki kumuona na mtu yoyote yule. Ile yenyewe kijikwaa mimi naitoa hapo naitupa mbali kule. Hili tangazo watu wa mtaa huu msikie. Mke wangu nimetoa mahali, tena mahali kubwa mno. Na yeyote anisikie tangazo hili amwambie na mwenzake. Sitaki urafiki wala ushoga, siutaki na mke wangu. Mke wangu mimi nampenda. Amchoe kuharibu ndoa za watu nyinyi. Nyinyi ndio haribu ndoa za watu. Mnajifanya mna mashoga ushoga ushoga, mwisho wake ndio mnaanza kuadia. Sitaki kusikia hilo. Na mlielewe kabisa hilo. Hili tangazo nimeongea ndani ya mtaa huu na mlisikie kabisa. Sitaki masiara kwa mke wangu mimi. Wafikiri nimemchukua bure yule pale? Sijamchukua bure yule pale. Nimemuoa mimi mwenyewe, nimetoa mahali, nikampata mwanamke kama yule pale, niliyopendezewa naye. So kila mmoja sitaki kusikia. Wauza mkaa msikie na mnielewe, na wauza maduka yote mnielewe. Tabia ya kumzidishia nimesema sitaki. Tabia sio amkuja kuna mafuta sio ya 500 na mwekea buku na mimi nimesema sitaki. Hilo mlielewe kabisa. Hili ni tangazo mtaa huu wote mlisikie kabisa na muelewe. Wameshasikia. Sasa wale waki mtu arudie, atajua mimi nani. Wafikiri mchezo. Chezea mke wangu bwana.
Bora tunatoka.
Nimezunguka mtaa mzima. Nishawaambia huko. Habari umeipata.
Eti.
Mtaa mzima hakuna siyojua. Tabia ya kumsogelea mke wangu sitaki. Nimwambia kabisa hakuna mtu yoyote kumsogelea mke wangu.
Ushamaliza eh? Ushamaliza eh? Sasa sikia nikwambie, wivu wako kipumbavu pumbavu na kijinga jinga mimi sipendi. Kuanzia leo nimechoka mambo kipumbavu pumbavu, nimechoka na naondoka kwetu.
Sikiliza. Basi naomba unisikilize.
Baba, naomba nipite. Naomba nipite.
Basi nisikilize basi na mimi, nisikilize na mimi.
Nini?
Umeelewa? Hii tatizo mkuu mimi nafanya hii ni kwa sababu ya upendo.
Kupenda huko kupenda gani? Eh?
Upenda gani?
Ah, sawa.
Yaani mpaka nashinda nini hata kukadi ndani. Yaani nashinda kukaa na majirani wenzangu, si ndio? Mimi naondoka.
Ah, sasa sikiliza, nisikilize. Basi nisikilize. Kwanza ile begi hebu tuweke chini tuongee.
Mimi naona nimesema bwana.
Ah, sijatoa begi tunaongea.
Niache bwana, sitaki. Kipishi. Niache bwana. Vipi wewe?
Sikutegemea. Yaani mimi nimezunguka mtaa mzima, nimewatangazia watu wasikae karibu na mke wangu. Sasa hivi nakuja kuachika kabisa kilaini kweli. Mwanamke naye ajui kwamba mimi nampenda huyu, hadi nifanyie hivi ndio ameondoka kweli yule. Sasa nitafanyaje mimi? Si aibu hii? Majirani wenyewe nitaangaliaje usoni wakisikia mimi nimeachika?